Kote usalama wa taifa hawaruhusiwi kukamata duniani kote. Kazi yao ni surveillance. Ukishachunguza unawatafuta polisi, polisi wako wapi na mtuhumiwa huyu mkamate. Usalama wa taifa hawana selo, hawana mamlaka ya kukamata. Niliwaambia hapa Ruvuma, watu hawakusikia, serikali haikusikia, sheria ile ikapita bungeni, wabunge wa CCM wakaipitisha ndani ya bunge. Niliwaandikia barua kila mbunge wa CCM kuwaambia madhara ya ile sheria, sababu ile sheria ilikuwa inaenda kubadilisha kifungu namba 52 cha sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1996 ambayo ilikuwa inakataza usalama wa taifa ku enforce the law, kukamata. Mimi nilikuwa nikikamatwa na polisi nikiwa kituoni, nikamuona mtu nauliza, wewe nani? Oh, na huyu anatoka idarani usalama. Naambia huna mamlaka ya kuwepo hapa. Sheria gani na kuruhusu kuwepo hapa? Toka. Namfukuza. Ndiko kituo cha polisi. Namfukuza kwa sababu usalama wa taifa kazi yao ni surveillance. Niliwaambia hapa, namna mtu aliyesikia. Niliwaandikia barua wabunge, nilimwandikia barua rais, nilimtafuta mkurugenzi wa usalama wa taifa nikamwambia hii sheria mbovu, msikubali iende bungeni. Leo hii matukio ya utekaji yameongezeka. Mnaambiwa watekaji ni watu wasiojulikana, watekaji ni watu wasiojulikana. Zamani tulikuwa tunaweza tukahoji bungeni tukasema usalama haruhusiwi kukamata mtu, kwa nini wameteka? Serikali defense yake hawaruhusiwi kukamata mtu. Leo hii usalama wanaruhusiwa kukamata, wanaruhusiwa kubeba silaha kwa sababu ya bunge ambalo lilikuwa ni la chama kimoja. Nina hakika tungekuwa hata wabunge 10 tu wenye uelewa ndani ya bunge, sheria ile ingeondolewa bungeni. Lakini wamejaa wabunge wa ndio, wamejaa machawa, bunge butu, bunge kibogoyo, halina uwezo wa kuiambia lolote serikali. Sheria imepita, leo watu wanalia. Nilikuwa kwenye kikao cha ndani, mama ananiambia utekaji umezidi. Mama wa Songea anasema utekaji umezidi. Kule kwangu Kigoma kuna watu wengi sana wametekwa, hatujui wako wapi. Kina Mdude wametekwa na video tumeona, hakuna kinachochukuliwa. Kina Soka yule kijana wametekwa, hakuna kinafanyika. Alafu leo kuna watu wanatuambia eti tuwaache CCM warudi bungeni peke yao. Msikubali watu wa Songea. Hata tukipeleka wawili, watatu, wanne, watano, saba, twendeni tukapambane ndani ya floor ya bunge, watufukuze, watukamate, wazime bunge, wafanye nini? Magufuli na ubabe wake aliliogopa bunge mpaka akazima TV zisionyeshe bunge. Power ya bunge. Kuna mtu anawaambia msishiriki uchaguzi. Yaani tuna miaka mingine mitano ya CCM peke yao ndani ya bunge. Na nyinyi watu wa Songea mnawasikia hao watu na mnawaona wana akili timamu, sio kwamba wamechanganyikiwa. Maana mimi siwezi kusema kwamba labda wamenunuliwa na CCM ili CCM ipite peke yao. Siwezi kusema hivyo, sababu watu wengine na waheshimu sana wanaotoa hoja kama hizo. Nachokiona mimi kwamba hawa watu wamechanganyikiwa, mapambano yamewashinda, wameamua kutundika daruga, wanataka kila mtu awe kama wao. Haiwezekani. Sisi sio mazwazwa, sisi ni watu wenye akili timamu. Na nimewaambia wenzenu huko kote tulikopita, kwa sababu hatujiamini wa Tanzania. Tukiwaambia tuiondoe CCM madarakani, watu wanaguna chini chini, wanapekea tumboni, wanasema haiwezekani. Sasa kama hamuwezi kuiondoa CCM kwa jumla, tuiondoe rejareja. Kuiondoa kwa jumla ni kuanzia rais, mawaziri, bunge na kadhalika. Kuiondoa rejareja ni kupeleka wabunge wa kutosha wa upinzani ndani ya bunge. Wabunge wale wa upinzani wakijenga hoja vya kutosha, uchaguzi unaofuata tutawaondoa. Hiyo ndio rejareja. Samueni, hamtaki kuwaondoa jumla na rejareja hamtaki. Sasa nyinyi mnataka nini? Kanini? Mnataka msusie muachie.
Alafu mtafaidika na nini? Nani atawasemea kule? Miaka 5 hii imepita, miaka migumu sana. Sheria za hovyo sana zimepitishwa ndani ya bunge.
Sky TV,